Anza kuona vurugu zikitokea kwenye mlango wa ofisi kuu ya kempu. Niliposogea karibu ndo nilipomuona dereva anashambuliwa na Wachina wengi, ni Wachina tupu wanamzunguka wanamshambulia. Kosa sikulijua, ila kwa kuwa mimi ni Mtanzania roho iliniuma. Nilienda kumvuta ndugu yangu pale katikati ya Wachina walivyokuwa wanampiga. Sasa baada ya mimi kwenda kumtoa yeye pale, Wachina wakaacha kumshambulia yeye na kuanza kunikimbilia mimi. Ndipo na mimi akaanza kunifanyia ambush.
Niita, nikawa namfuata. Katika kumfuata nikawa akanipeleka ambako ndo yani ni chumba kama ofisi. Nikaingia mle ndani nikasimama, na yeye akasimama kama hapo, yani kama hivi vilivyosimama hivi, na wao akasimama, wengine wamekaa kwenye viti pale. Nikawa nimetulia tu, sijahojiwa swali la aina yoyote, sijaulizwa chochote, yani sijaambiwa chochote kile, wala yule translator ambaye ana translate hayupo, wako wenyewe kama wenyewe. Ghafla akatokea Mchina mmoja nje, alikuwa amebeba kibegi, akakiweka tu kibegi chake pale chini, akaja moja kwa moja mwilini. Yani ni bahati nzuri hii sura ilikuwa nimeharibika, yani sura ilikuwa imeharibika sana. Alivyorusha, bahati nzuri nimeona, nikainama nikamkwepa, ndio kunivaa mwilini. Baada alipoanza kunishambulia yule, ndio akanyenyuka wote, na wengine wanatoka nje wanakuja kunishambulia. Ngomba tu serikali yetu, viongozi watu waangalie, watembelee yale mazingira, waangalie kitu kinachoendelea pale ni nini. Hata wale viongozi wanaosimamia pale wapite hata kwenye masaiti waangalie vijana wanapoteseka wanatesekaje.
Kilichotokea tukaona huyu jamaa anatoka mle anapigwa, yani anadundwa, wengine wanampiga, wanamshika mbao, wengine wanamkanyaga, wanapiga mangumi. Akaja akadondoka kwenye sebule. Alipodondoka kwenye sebule, tukaanza kupiga kelele na kwenda kumuokoa. Kabla tujaenda kumuokoa, ile tunavyong'ang'ana kwenda kumuokoa, tukawa na sisi tunashambuliwa, tunatishiwa kupigwa na vyuma. Akatokea kijana mmoja ambaye naye amejeruhiwa, naye wamempiga sana, yuko hospitali. Akabeba nondo kidogo, alivyobeba nondo akatishia, ndo wale wakati wanaendelea kumpiga wakamwachia. Mimi kwanza naomba serikali, hawa watu kwanza migration wafanye kazi yao.
Pokea wagonjwa wakiwa wanatokea hospitali ya wilaya ya Mvomero. Wagonjwa hawa wakiwa na majeraha mbalimbali katika sehemu za mwili wao na wakiwa wanasadikika kupigwa katika maeneo yao ya kazi na raia wa kigeni. Na kimsingi wagonjwa hawa ni wawili, wote wanaume, mmoja akiwa na umri wa miaka 44 na mwingine akiwa na umri wa miaka 18. Wagonjwa hawa ambao ni wafanyakazi katika eneo waliokuwa wakifanyia kazi, wanasema kwamba walikutokea ugomvi na hatimaye wakashambuliwa. Wanalalamika maumivu eneo la kichwa na mbavu pamoja na bega, lakini pia wana majeraha katika sehemu hizo. Kwa hiyo wamepokelewa tayari wakiwa wameshapokea huduma ya kwanza katika hospitali ya Mvomero, na sisi kama hospitali ya rufaa tumewapokea kwa ajili ya vipimo zaidi na tumewapumzisha angalau tuone maendeleo yao, lakini